Katika kuhakikisha inatekeleza maagizo ya serikali kwa kutatua migogoro ya ardhi, Halmashauri ya Wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza imeendesha zoezi la upimaji wa maeneo ya ardhi ya taasisi za umma na kuyapatia hati miliki ili kuepusha migogoro ya ardhi na wananchi ambao huvamia maeneo hayo na kuanzisha shughuli za kibinadamu. Zoezi hilo ambalo linaendeshwa kwa kushirikiana na Taasisi ya Mafunzo na Upimaji wa Ramani Morogoro, yani ARMO, limeanza Julai 22 mwaka huu na litafanyika kwa siku 49, ambapo jumla ya shule 158 za msingi, sekondari 28, ofisi za kata 25, ofisi za vijiji 71, vituo vya afya 38 zitapimwa na kupatiwa hati miliki. Akizungumza hatua hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Ukerewe Emmanuel Sherembi amefafanua utekelezaji wa zoezi hilo, malengo na maeneo muhimu yatakayofanyiwa kazi.
Tunashirikiana na chuo cha Morogoro ambao tayari wametupatia wanafunzi ikiwa ni sehemu ya vitendo ya kujifunza, lakini pia watafanya kazi hii. Lakini pia tumeomba ofisi ya kamishina wetu wa mkoa wa Mwanza kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunasaidiana nao pamoja na wataalamu wetu wa halmashauri ya Ukerewe kuhakikisha kwamba maeneo yote ya taasisi za serikali kwa maana ya shule zote za msingi, shule za sekondari, vituo vya afya, maeneo yote ya vijiji, kata yote yanapimwa. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaondoa migogoro ya ardhi na mwingiliano unaofanywa na wananchi katika kuingilia maeneo ya taasisi ya serikali. Na hii moja kwa moja ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maagizo ya viongozi wetu wa nchi ikiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ya ardhi.
Mkuu wa msafara wa wataalam kutoka taasisi hiyo ya mafunzo na upimaji wa ramani Morogoro, Quelman Charles, na mwakilishi kutoka ofisi ya kamishina wa ardhi mkoa wa Mwanza, Paulo Ntunguru, wanaeleza namna zoezi hilo linavyofanyika.
Naitwa Coleman Charles, ninatokea katika taasisi ya mafunzo ya upimaji na ramani Morogoro. Tumekuja Ukerewe mimi pamoja na timu ya vijana 17 kwa ajili ya kupima taasisi zote za serikali ambazo ziko chini ya halmashauri ya Ukerewe. Lakini pamoja na kupima taasisi hizi, tutahakikisha kwamba mipaka inafahamika kisheria na inapewa hati, kwa maana ya kwamba taasisi zake ambazo ni shule za msingi, shule za sekondari, vituo vya afya, zahanati pamoja na hospitali wanachangia gharama. Tutakuwa tunasimika alama za mipaka kwa maana ya beacons, lakini tutakuwa tunachukua taarifa za kijiografia, lakini pia tutakuwa tunachora ramani na kuandaa mafaili kwa ajili ya kupewa hati. Lengo ni kuziepusha taasisi hizi na migogoro mbalimbali, kwa sababu taasisi za serikali katika halmashauri ya Ukerewe hazijawahi kupimwa, zinapimwa kwa mara ya kwanza. Lengo ni kuzipima zote ili baadaye ziweze kumilikiwa kisheria kwa kuwa na hati.
Nimekuja hapa kwa lengo la kupima taasisi zote za umma zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ili ziweze kumilikiwa kisheria na kupunguza migogoro ya ardhi ambayo inaweza ikajitokeza, kwa sababu maeneo mengi ya taasisi za umma yamekuwa yakivamiwa. Pamoja na shughuli ya upimaji, ofisi ya ardhi mkoa wa Mwanza imetoa hivi vifaa vya upimaji vya kisasa differential GPS kwa ajili ya kurahisisha zoezi la upimaji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nebuye kulikofanyika zoezi hilo, Benedicto Malima, ameipongeza serikali kwa hatua hiyo ya kuweka mipaka kwenye shule ya msingi Nebuye, huku akiomba ipatiwe hati miliki.
Jina naitwa Benedicto Msimu Malima maarufu Mzindakaya. Ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nebuye, kata ya Ngoma, wilaya ya Ukerewe. Ninashukuru mkurugenzi kutuletea timu ya watu ambao wamekuja kutuwekea kupima mipaka yetu za taasisi katika shule hii ya msingi Nebuye. Mipaka hii imekuwa ni tatizo sana kulingana na wananchi ambao kwa pembezoni mwake. Kwa hiyo tunamshukuru sana kutuletea timu hii ambayo sasa tunaomba baada ya kumaliza kuwekewa beacon basi tuweze kupata hati miliki ya eneo la shule yetu, hususan shule zote mbili, Nebuye na Butiriti.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Nebuye, ambako ni miongoni mwa maeneo ambayo zoezi hilo linafanyika, wameipongeza serikali kwa hatua hiyo ambayo ina manufaa.
kwani itawaondolea migogoro na serikali.
Naitwa Wilbert Evariste Ngoroma, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mwitawi ambapo shule ya msingi Nebuye ilipo. Kwanza kabisa, baada ya upimaji wa eneo la shule ya msingi Nebuye, wananchi wanaozunguka eneo hili watakuwa wamejua mipaka ya hili eneo letu la shule ya msingi Nebuye, hivyo itakuwa ni rahisi watu kutovamia eneo la shule ya msingi Nebuye. Zoezi litakalofuata ni kupewa hati ya shule. Kwa maana hiyo, shule ya msingi Nebuye haikuwa na hati miliki ya eneo, tutakuwa nalo, tutajidai kwa kweli.
Jina naitwa Mwalimu Emmanuel Madirisha Jacob, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Nebuye iliyoko kata ya Ngoma, wilaya ya Ukerewe. Kwanza kabisa nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia kupitia viongozi wake, waziri pamoja na mkurugenzi ndugu Shelembi kwa kutuletea zoezi la upimaji ambalo tunaamini litatufanya tuwe marafiki na majirani zetu ambao mara nyingi tumekuwa tukisumbuana kutokana na migogoro iliyoko kati ya shule na wao. Lakini kwa zoezi hili litatufanya tuwe marafiki na kwamba tutaijenga shule yetu pamoja.
Naitwa Felista Mtundu Surusi, ni mwenyeji wa kijiji cha Nebuye, kitongoji cha Mwitawi. Niko jirani na shule ya Nebuye. Namshukuru mkurugenzi kwa kutuma wataalamu kuja kutupimia shule yetu, kwa sababu hapo ilikuwa na mgogoro, lakini kwa sasa wameipima, hatutakuwa na mgogoro tena, na tunaomba ipate hati.
Mbali ya upimaji wa maeneo ya taasisi za umma, halmashauri hiyo imejiwekea malengo ya kupima viwanja vipatavyo 500 kwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya makazi ya wananchi ili kuepusha ujenzi holela.